Ya Home of Entertainment, SyliClassicTv, kama kawis Kasbichare, mnyama mkali nyuma ya kipaza. Leo niko na ndege mwanana Esther LinahSanga pande hizi hapa nimemfuma, so TV za Syli Classic zitapiga naye story na utafahamu vingi sana kuhusiana na dada huyu. Lina, nakwaje?
Poa, mambo kama kawa.
Kama kawa. Umependeza.
Asante, nashukuru.
Sawa. Mimi nataka tuanzie kwenye tattoo.
Aha.
Una tattoo ngapi mpaka sasa hivi?
Tattoo nyingi sana kama 10 na kitu hivi.
Zina maana tofauti tofauti
Hamna, mimi kwangu nasikia kama urembo tu.
kama urembo, si ndio? Sawa. Kuna issue ambazo kwanza tuachane na hizo issue ambazo zinaendelea mtaani. Nataka tuzungumzie game yako ya music. Unakuwa unafanya muziki, unaingia unatoka, unaingia unatoka. Kwa nini?
Ni swali gumu kidogo, lakini naweza nikasema wote tunajua mimi nilikuwa mzazi, kwa nalea. Kwa hiyo nafikiri nilijiweka sana karibu na familia kwanza. Mtoto wangu akue, yani nampa nafasi kubwa mtoto wangu. Sababu najua muziki upo tu. Kama riziki riziki. Kwa hiyo hivyo, yeah.
Tofauti na muziki, kwani unafanya nini? Kwa sababu tunajua Lina ni mwanamuziki na mtoto anahitaji kula, mtoto anahitaji kwenda shule, so wewe pia una mahitaji yako. Sasa ukiacha muziki, tofauti na muziki, Lina anafanya kitu gani?
Tukumbuke kwamba tunaenda live kupitia Wasafi TV.
Tofauti na muziki na biashara zangu.
Hivyo waandishi wa habari tukae sehemu moja ili watu wote waweze kupata picha.
Yeah, na biashara zangu nafanya kazi na mama yangu, tunauza mayai ya kuku wa kienyeji, so nafikiri pia ni kitu ambacho watu wengi walikuwa hawajui. Kwa hiyo hivyo, yani ndio kitu ambacho kikubwa naweza nikasema nafanya, lakini soon kuna kitu ambacho nakifanya nje na muziki, watu watapata kukijua. Yeah.
Kuna story ambazo zinaendelea mtaani kwamba wewe na Amini saizi mmerudisha mapenzi yenu ya zamani.
Asante sana waandishi wa habari, tafadhali tunaomba wote tukae upande wa kule juu, ambao mko upande ule kwa DJs, tunawaomba
Hamna kitu kama hicho. Mimi Amini ni msanii mwenzangu, ni mwanafamilia mwenzangu, ni mtu ambaye kweli aliwahi kuwa mpenzi wangu. Kwa hiyo sishangai pale watu ambapo labda watahisi kwamba mimi na yeye tumerudiana.
mkae upande ule kule juu tafadhali.
Lakini alini approach tukafanya kazi.
Shughuli yetu ndiyo kwanza imeanza jamani.
Nilikubali kama msanii mwenzangu. Yeah.
Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari vijana ambao mko upande huo kwa DJs, tunaomba wote tukae upande wa kule ili tuweze kupata picha nzuri.
Ukaribu wako na Amini ukiwa unafanya kazi na msanii mwingine, ukaribu wako wewe na Amini ukoje? Yaani the way mkiwa studio na inakuwaje?
Tunakuwa tu kawaida kwa sababu tuna muda mrefu sana. So sasa tunachukia kama kaka na dada. Na tuna muda mrefu, alioa, nikaendelea mambo yangu, nikaa na mtoto akapata mtoto. Kwa hiyo nafikiri kwa muda ule kama kuna hisia zingine ni personal issue zetu, labda ni siri yangu, kama ni hisia naye nyingine, na yeye labda ni siri yake. Lakini hivyo yani mimi na yeye ni watu ambao tu tunafanya tu kazi.
Wewe uliolewa, yeye alioa. Sasa hivi nyote hamko na wapenzi wenu. Ikitokea kwamba mkarudisha penzi au Amini akakufuata akasema bwana turudishe penzi letu kama zamani,
Hapana, haiwezekani kwa sababu kama nilivyosema mimi na mimi tumeachana kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo naona kama ishakuwa kwamba kila mtu sasa hivi ana mambo yake, ana maisha yake. Kwa hiyo sidhani kama tuna, yeah.
tutegemee ngoma nyingine lini?
Nini?
Tutegemee wimbo mwingine tena lini?
Nafikiri wiki mbili zijazo ninaweza kuachia ngoma yangu mpya, yeah. Na sio ngoma tu, yani sio nisemaje yani. Kuna vitu vingi sana, vingi sana.
Kuna kipindi ulishawahi kufanya movie, yes ndio?
Yes.
Vipi hiyo imekaje? Kwa sababu tunaona saizi wasanii wengi, watu mastaa wengi wanaingia kwa upande. Zamani ilikuwa ni bongo movie ndio wanakuja kwenye music, lakini sasa hivi tunaona watu mbalimbali wanatoka huko wanaenda kule.
Yeah, ni kweli na nitafanya movie bado. Yeah, kuna kazi nyingi sana zinakuja ambazo wameni approach watu wa movie kufanya, kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo mtaniona. Yeah.
Msanii gani wa kiume kwenye bongo movie ambaye unawishi ucheza naye movie moja?
Gabo.
Gabo, si ndio? Kwani Gabo?
Nampenda, namkubali, napenda the way ambavyo anafanya kazi zake.
Sawa, thanks for your time bana.
Thank you. Karibu.
Asante. Yo, ndani ya Syli Classic tulikuwa na Lina au vipi? Mimi naitwa Kasbichare kama kawaida, Instagram, Facebook, pita na mimi huko, dondosha comment yako alafu mimi nitaruka nayo ama vipi? I'm out.